Suala hili jana niliulizwa suala mimi, baadaye nikatanabahishwa kama makumbuka. Suala lenyewe lilikuwa binti aitwa Fatma binti Ali, lakini yule Ali si babake. Makumbuka hiyo? Lakini sisi tukamwozesha Fatma binti Ali, tunajua huyu Fatma ni Fatma binti Ali, lakini yule Ali si babake. Sasa yule aliouliza yeye lakini mmoja akanambia, ustadhi, mimi nilivyofahamu swala lake ni kwamba je, huyu Ali alomuozesha naye si babake, imeswihi kivipi? Yani mtu amestarehe na mwanamke akamtia mimba, sio? Waswahili nena kwa bahati, yani mtu mate hayatupi kwa bahati mbaya. Ushawahi kutupa mate bahati mbaya? Huwa yamekuvuya. Lakini kutupa, kuna mtu ati fu ametupa mate kisha ametupa bahati mbaya. Umeshawahi kusikia mtu amekwenda kuvua chupi kisha ametiwa mimba bahati mbaya? Alikuwa ataka yeye bahati nzuri ni aikuianika barabarani. Watu tezana shere nagibu wa nagibu akuyo ako haya. Hakuna masala kutiana mimba bahati mbaya. Hii ni kutezana shere. Miskini kwa bahati mbaya akamtia mimba. Sasa wewe ulikuwa hela ngojea tendo lile ilikuwa watarajia bahati nzuri aitiwe nini? Dawa ya mato. Sasa baada tu kujua kwamba mimba imeingia akaenda akamuoa, sawa? Lakini yeye hii mimba iliyoko ndani si yake. Pengine mtashangaa si yake yeye na yeye ndo aloweka. Madamu hujamuoa si yako. Mimi niliwahi kutoa mfano hapa. Kwa hiyo mimi hupenda sana kwenda kwa mifano. Wewe una koko ya embe. Sawa? Embe ni lako umelinunua. Lako si lako? Umenunua, ukala. Kisha ile koko kuna shamba hapa la mtu, ukafukua ukaitia ile koko, ikamea, ule mwembe utanena wako? Nijibuni. Lakini koko ni yangu, lakini embe mwembe umemea kwenye shamba si mwembe utakuwa nani? Mwenye shamba. Ndio ile mimba ya ule mke. Tuko hapa. Tuko hapa. Tumefahamu vizuri? Haya. Sasa ile sehemu uliotupa ile koko, ile sehemu uliotupa ile koko si shamba la yoyote. Ule mwembe mwenyewe nani? Ni ardhi tu ile. Mwaitaje? LG, sio? Ardhi isokuwa na watu yaitwaje? GL. Yaitwa nyinyi nyote kama mimi ha? GL, ha? Ardhi ambayo haina mtu. Alhamdulillah, onesha hapa hawako wale magraba wale. Sasa mimi embe umekula we embe, babu umetupa. Umelitupa mahala wewe jua hapa ni msituni tu mimi nimetupa embe pap. Kumemea mwembe. Ule mwembe manani? Hauna mwenyewe. Je, mimi sifai ni mimi nikaenda kuinunua ile ardhi, ile miembe itakuwa ya nani? Si mimi nimenunua ardhi? Lakini sasa nikuulize, mmenunua kwa nani na ardhi haina mwenyewe? Kwa ufupi, ile ardhi huwa haiwezi kununulika, ni wewe sasa ukiishika itakuwa yako. Tuko na hii ndio tofauti ya mimba ya haramu na mimba isiyokuwa ya haramu. Mwanamke akiwa na mimba ya haramu, kwa sababu ile mimba haina mwenyewe, ule mwembe hauna mwenyewe. Kwa hiyo wewe ukiitukua ile ardhi, tutakwambia hii mwembe si wako, si wewe uliouweka. Mwenyewe nani? Mwenyewe ni huyu mwenye ardhi, ni huyu huyu mama. Ndo afaa kuoleka mwanamke mwenye mimba ya haramu. Sasa lakini suala tuliyoko hapa ni huyu amemuoa mwanamke alomtia mimba, akazaliwa ule kijana. Kijana akikulia akaiwa huyu ni nani yangu? Baba. Na uhakika yeye siye baba. Ni baba kwamba ni rabiba, ni baba kwamba amemuoa mamake, ndio sio? Lakini ni babake yule msichana. Sasa yule msichana wakati wa kuolewa, ni nani atakaye kutoa idhini ya kuolewa? Ni kadhi. Sasa wewe huna haja kwenda kwa kadhi mwambie Maulana al-Qadhi, huyu mtoto mwana haramu. Mwambie mimi nina mtoto nataka wewe umuozeshe basi.
Kadhi ataona amepewa ruhusa, kumbe hajui yule mtoto ni mtoto mwenye kumwozesha kitambo ni nani? Yeye. Sasa mfano mimi na wewe ndugu baba na mama, mimi na wewe ndugu baba na mama, sawa? Au wewe babangu, wewe ni babangu, mtoto wangu wa kike umemlelea wewe, mtoto wangu wa kike umemlelea wewe. La, hii haitokuja, hii haitokuja. Mimi na wewe ndugu baba na mama, mimi na wewe ndugu baba na mama. Mimi nikachukua mtoto wako wa kike nikamlea mimi, mpaka ule mtoto mimi haniiti ami, mimi waniita nani? Na wewe ndio wakuita nani? Ami. Yeye ajua mimi ndiye babake na ajua wewe ndiye, lakini kiuhakika mimi ni ami yake na wewe ndio. Sasa siku ya harusi mimi nikamwambia bana, mimi yule ami yako ni ndio mkubwa wetu, mimi nitampa idhini yeye akuozesha, usione vibaya. Mimi nikakupa wewe idhini. Huyo aona mimi nimekupa idhini, lakini hakika mwenye idhini ni nani? Sijui mmenifahamu? Mmenifahamu hapa? Mimi namwambia binti yangu, huyu binti sio niita mimi baba, yeye ajuavyo mimi ni nani? Baba. Na yule nani? Lakini hakika mimi ni nani? Na yule ndo nani? Mimi nikamwambia binti yangu, wajua huyo ami yako ndo mkubwa wetu, kwa hiyo mimi nitampa yeye idhini aozeshe yeye. Aba mimi sisi desturi yetu kaka mkubwa ndo aozeshao. Ami yako fulani nimekupa idhini muozeshe binti yangu. Je, kule kumpa idhini kisharia yazingatiwa? Asili kitambo idhini anayo hana yeye? Hiyo ambiwa katika fikihi ni tahsil hasil. Kitu kawaida tayari kipo, wewe kukitolea hiyo idhini. Sasa huyu mwanaharamu kwenda kupewa idhini kadhi, si kawaida. Kawaida kitambo ilikuwa idhini mwenye nayo nani? Sasa huna haja wewe kumwelezea huyu mwanaharamu, huyu hana baba. Wewe mwambie tu bwana, nina binti yangu. Ni binti yako, si kijana cha mke wako? Huja kusudia wewe kwamba ni binti yako kwa kumzaa, ni bintu Rabiba. Hata Kiarabu huitwa bintu Rabiba, ni binti ambaye kwamba mimi nimemuolea nani? Mamake. Bwana, nina binti yangu nataka wewe umuozeshe. Jazakallah khair. Wallahi ataka watu wenye kutambua makadhi bwana. Kumbe hayui kwamba sikukupa ni idhini, wewe ndo mwenye wafao kufanya nini? Sasa yule kadhi baadaye atakuja, nimemwozesha fulani binti fulani kwa idhini yake na idhini ya wali wake. Wali nani? Yeye mwenyewe. Tuko tumefahamu vizuri hapa? Vizuri, sasa tumefahamu. Kwa hiyo mwenye mtoto ambaye kwamba si wake, si mwana halali wake, nenda akampe kadhi tu. Hakuna kadhi, tafuta shekhe umpe basi. Au wanazuoni wametuambia kwamba kwa kadhi senti nyingi, kuozesha kadhi ni 10,000, shekhe ni 2,000. Nenda kwa shekhe, mwambie kadhi utanisamehe. Tuko umenifahamu? Haya, naam. Swala lake, swala, mtu amefunga na akawa yuwatukana, hukumu yake ni nini? Mtu amefunga na huku yuwatukana, hukumu yake nini? Hukumu yake hana kuilipa ile saumu, lakini hana thawabu za ile saumu. Sasa angalie, muhimu thawabu, muhimu ni kuambiwa amefunga. Wajua kuna mambo mawili katika saumu. Kuna mambo hubatilisha ile saumu kwamba lazima uilipe, kuna na mambo hukukosesha thawabu za saumu. Mwenye Mtume swalla sallam asema, man lam yadaa qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi hajatan fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Mtu kama hana haja kuata maneno machafu, kutukana tukana saa zote, haina haja yeye kuacha chakula, na afadhali na ilie. Wewe mpaka umefunga utukana. Yeye hatukani, hutongoza. Maana nao balaa nyingine haya. Pia hana thawabu za saumu. Yeye wafunga, Waswahili kwambia amefunga ndaa. Si haba, maana Kiswahili kuna kila neno lina neno lake, kila jambo lina neno lake. Ule umefunga ndaa, lakini tutahadhari, tusihukumu watu. Wewe usifunge ndaa, Lakini wewe usiwahukumu watu kuwa wao wamefunga. Wajaweza kumhukumu mwandani wako ambaye ule amefunga ndaa, ukawa wewe ndio umefunga ndaa kwa sababu umeingilia kazi ambayo haikuhusu. Na siku zote waambiwa mwenye kuingilia lisomuhusu humpata lisomridhi. Kwa hiyo usihukumu watu, wewe hata mwenyewe wewe usifunge ndaa. Kutofunga ndaa niye, usimsengenye mtu, usimtukane mtu, usimvundie mtu heshima, usimdhanie mabaya mwenzako. Ule naye penda kujiona, ule naye. Manake hapa hapa msikitini waweza kumuona mtu amekaa yule kiti mathalan kama ule ameshika mswafu, penda kujionesha tu. Ni sasa nini kushika mswafu juu kwa juu? Sasa wewe umeona amekaa juu kwa juu, atakashika mswafu au tena kiti? Kwa nini tupenda? Yani wajua shetani hatatuwata sisi. Shetani hakuati. Ati wewe uketi upate thawabu tu, thubutu. Na ukijiona wewe jitilie wasiwasi. Yani wewe nani shetani akuate? Yani wali. Maana ule aliyokuwa Casablanca shetani hana haja naye, si uko nyumbani? Kwani wewe utatafuta vijana walioko ndani ya nyumba, utatafuta vijana walioko ndani ya nyumba? Sasa shetani atakuya hapa tutafute sisi, lakini ule uko kwenye Casablanca kule, tayari wewe umeshamweka uko ground, wewe ufanya mazoezi, utazame mechi ya swa. Lakini utatafuta player, mtu uzengea player sio kwa ndani ya timu au nje, uliko ndani ya timu. Wewe utasikia siku zote ile timu uzengea player walioko. Na kwani ukimuuliza kwani wewe maplayer wako mvutika maguu? Basi tu hasidi atakawale wengine. Sasa ndio shetani. Wale walio kwenye Casablanca, hawa tayari mmeshawafungia kwa bomani. Sasa twende ni shibu kule tukazengezenge watu. Na ule atakaye kunena watu kwa msikitini hapa shetani haingii. Hata msikiti wa Maka shetani haingii. Alikwambia nani shetani haingii? Ndio hapa takapo sana hapa shibu. Akwambia yao, mwingine akwambia awe mgongo wako umekuuma hela inyoshe kidogo, au sio? Kweli. Usende na usingizi tu hapo. Ukawatia na wengine, maana watu kupasana usingizi ni haraka. Kaona msikitini watu wote kisha wamelala. Naam. Kwa hiyo usitukane. Naam mzee wangu. Ameoa mke, mke akamkimbia, si ndio? Yeye tena ameoa na ameozesha. Yaani amezaa na ule mke na mpaka wameozesha. Mashallah. Mke amemkimbia kwa utizimani, watu wazima na nyinyi mna balaa. Hayo mambo ya watoto wadogo. Maana yake huyo asema mkewe wamezaa na hao waliowazaa wamefanya nini? Washaolewa. Maana yake watu wazima si watu wazima. Lakini mwishowe akamkimbia akapata mtu mzima bora zaidi. Pole kwanza. Sasa tatizo ni kwamba yule mwanamke amemkimbia, hakuapa na amekwenda akafanya nini? Akaolewa. Je, ile ndoa ni sahihi? Mimi nitakwambia hakuolewa, amezini. Wajua kuolewa mpaka itimie sharuti. Katika sharuti za kumuozesha mwanamke niwe awe khalian minan nikah, hako ndani ya ndoa. Na mwanamke atakuthibitishia hako ndani ya ndoa kwa Kenya, ima kuoneshe cheti au akupe mashahidi ya kuwa yeye amefanya nini, ameapa. Jamanini, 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 nisikizeni makini. Kuna vitu viwili vivaitwa kuna kitu chaitwa khul'i, talaka khul'i, kuna na kitu chaitwa fisakhi. Kufisakhi nini? Ndoa. Nisikizeni kwa makini hapa. Kufisakhi ndoa ni kuivunja ile ndoa. Nini maana ya kuivunja? Yaani wewe na ule mume kama alikuwa hamkuoana, lakini ina sharti zake. Lakini ukifisakhi ile ndoa, kwa mfano mume hawezi tena kukuangalia, hana uwezo au hataki, jeuri tu, sitaki kumwangalia. Siku yako wanaume namna hiyo, basi na mimi sikuangalii. Sawa, wewe uniangalie, nenda ukathibitishe kwamba huyu mume hakuangalii, utafisakhi ile ndoa. Kufisakhi maana yake ni kuivunda. Ukiivunda ile ndoa, nyi huwa mko separate, hamuna idadi ya talaka. Lau muka basi nitakulipa senti tu, basi wewe enda kuvunda ndoa kwa ajili ya senti tu bana, nawe hakuna cha nataka senti za basi mkastulihiana, lazima umuoe tena kwa nikaha mpya, mahari mapya na idhini mpya. Lakini mumewahi kuachana? La, hamjawahi kuachana. Mukaketi mkakorofishana, sikupi kula, Akaenda kushtaki kwa kadhi, kadhi akikuuliza sitaki kumpa kula, kadhi akaifisahi ile ndoa. Mara ngapi hiyo? Mkaketi, bana we basi salala we mwanamke we na we kidogo tu pressure, kidogo tu pressure, basi ni ndoa mpya, mahari mapya, idhini mpya. Mume atana talaka ngapi? Nil nil, hakuna talaka hata moja, kwa sababu amefisakhi. Kufisakhi haiharibu idadi ya talaka, tumefahamu? Lakini tatizo lake ni hilo, ukimtaka tena lazima idhini mpya, ndoa mpya na mahari tena. Aweza kukwambia mara ile ilikuwa 20,000, petroli imepanda sasa taka 30,000. Kwambia maziwa yalikuwa akiuzwa Brookside shilingi 65, sasa 70, utaongeza. Si wataka Brookside? Basi ongeza pesa. Huku ndo kufisahi. Kinyume na talaka khul'i. Talaka khul'i ni mke talaka hii khul'i mara nyingi imewekewa wanawake. Unajua sisi tumewekewa talaka, wewe mwanamke akikuudhi utamtwanga tu talaka. Taka moja, taka mbili, taka tatu, utamtwanga. Lakini talaka khul'i mke sasa, mke hawezi kukuata. Sisi hakuna katika sharia mke akwambie nishakuata. Hey, na angekupewa wanawake tungekula red card sisi. Hey, umepoa nayo talaka. Kwani nimekwambia uniletee papayo, tambi za mapapayo, umeniletea tambi za pasta. Ready. Salala Muhammad. Lakini alhamdulillah tukapewa sisi, ili sisi tuna umakini, lakini wanaume wengi siku hizi hawana makini. Mtu utamuuliza kwa nini umemwata mkeo, kwamba hata sijui. Hata hajui. Sasa ile talaka khuli mwanamke amepewa kwamba bwana, mimi niko tayari nikuregeshe mahari yako, iwe mimi na wewe khalas tushatana. Mimi sitaki mahari, mimi niregeshe zile zile fanicha. Maana yake saa nyingine mtu muoa mtu kwa mahari na fanicha, saa nyingine kawa ni fanicha tu, saa nyingine la si mahari si fanicha. Mimi bwana, angalia wewe ukinipa hicho kigari chako kivitsi hicho, khalas ndo talaka yako tukua. Lakini hakikisha ukimwambia mke ukinipa kitu kadhaa ndio talaka yako, akikupa imekula kwako. Kwa kuteza shere kwa dhiaka tu. Akikupa mwambie utakaponidhamini kunipa 100,000 ndio talaka yako. Mke akakwambia bosi, tena tena, mke akakufanyia na udashere akaipamba siku hiyo, we mwenyewe ukuta umekwenda tu tukue tendo na msikitini ukanena, mbona siendi msikitini kufungua mwadhini, watafungua hapa hapa Alkaba hili live naliona. Wewe ukaamua kufungua mwadhini, ukimaliza kufungua mwadhini mke ukwambia bwana, nina amana yako hii. Ngapi? 100,000. Ya nini? Ile ulonambia kwamba popote nikikupa 100,000 ndio talaka yangu. Mke wangu bwana, basi kuambiana hapa, si ungoje baada ya iftari. Ndio sasa. Ndio sasa khalas. Talaka imepita. Kwa sababu wewe ulimwambia popote utakapokunipa kitu kadhaa. Sasa wanaume hatujui namna ya kuacha. Huwatesa wanawake. Mara nyingi pengine utakuta tukio kama hili alielezalo mzee, mpaka mwanamke akaamua kukimbia, akamwambia kama ni talaka keti nazo, mimi mwenyewe nitakwenda kujiozesha huko. Ndio sio? Mzee, ndio sio? Huwa namna hiyo. Manake mke amekurai niate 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 niate, mwambia sikuati, mwambia wewe keti nayo talaka yako, mimi nitakwenda kuitafuta juu kwa juu huko. Na kama wewe waona mimi sitoleka mpaka unipe talaka yako, nitakuonesha taolewa hapo hapo juu na itapita. Kuna watu wanaume kweli, yaani mwanamke ayue yeye ana mume na akaenda akatafuta mume juu yake. Subhanallah, hiyo ndoa haipiti. Sasa we mwanamke, mume hataki, mimi huambia siku zote, jamani, ni wanaume nataka niwaulize kitu kimoja, hebu kuwa ni wa kweli. Uko hapa alooa yeye mwenyewe? Na nyoshe mkono mmoja tu hapa. Uko mwanamume alooa yeye mwenyewe akamtukua mwanamke tu, mimi nimeshakuoa. Uko Ahmadi, wewe ulikuwa iye? Ha? Ha? Uliozeshwa? Nena niliozeshwa. Sote hapa tumefanya nini? Tumeozeshwa, ndio sio? Kama kuna mtu alioa yeye mwenyewe akamwona tu mwanamke ndiani, ndo nishakuoa, basi huyo mpaka yeye awate.
Lakini kama uliozeshwa na kuatishwa yawezekana. Kwa nini tuozeshwe? Ili pale tunapoozeshwa uambiwe, bwana umekubali kumuoa, elewa, na kuna siku ukifanya jeuri utakubali kufanya nini? Kumwacha. Ni kuitia kitomai tu mwanamke, mwanamume kunena mimi sijui kuacha, ndo kwangu nitakujulisha kuacha mvipi. Hujui? Utakutazana watu shere, huijui dini ya Kiislamu. Iliweka ile dini hikma ya kuwa wewe uje tukuozeshe kwamba uelewe, na ukijifanya mang'aa kama tumekuozesha tutakuachisha. Lakini tatizo, bahati yenu nyi wanaume, mimi sikuwa kadhi, mungetia akili. Yaani nimepata zile musawighati, zile mambo ambayo kwamba huyu mume yastahiki amuate huyu mke. Jamani, kuna wanawake uteswa kwenye ndoa, kuteswa, uteswa, kuteswa. Lakini na sasa wewe mwanamke humlishi, humvishi, humpi chochote, na akaenda kwa kadhi afungue faili 3000. Yeye sente zitoa hana ndia. Na mwanamume kwambia nenda kaitafute mwenyewe talaka. Yaani yeye manake lao ungekuwa huyu mwanamume amtaka, hasingemwambia maneno kama hayo. Wewe huwezi kumwambia mwanamke nenda mwenyewe ukatafute talaka na wewe amtaka. Namwambia bwana, ya nini bwana yote haya, tustahimiliane, tuvumiliane, utamtumia mtu na huyu. Lakini mwambie kama ni talaka nenda mwenyewe kaitafute huko, mimi hapa kwangu hakuna talaka. Wallahi akija kwangu siku hiyo hiyo ningekupigia simu, wewe umemtuma mkeo kutafuta talaka huko, ashaipata, zikazengea mke mwingine. Sioneshe ofisi ya mahakama ya kadhi jeuri. Jeuri uvundwa kwa jeuri. Utamwambia yeye mkeo nenda kule katafute. Malizani, sulhi ya nani? Huwezi, mpe talaka, lakini usimtume nenda katafute. Mbona wakati kuoa kumwambia nenda katafute mume? Hiyo kuna mambo mengine sisi tufanya kukosa adabu, kudhalilisha familia ya watu. Lakini ingekuwa kuna kadhi ya kuweza kuwatia wanaume kama 10 ya adabu, afikao kule, wewe umemtuma mume mke wako huku, haya nishampa talaka, usimwambie kuitafuta huku, ndio iliyoko talaka na cheti hichi, nenda mmesaini mimi mahala pa mume. Wa pili, hey, je, bwana tahadhari usimtume mke kule, akienda arudi tena huku. Wangetia akili wanaume. Wanaume si watesa sana wanawake. Nini? Tunaona talaka tumepewa mikononi mwetu. La, talaka tumepewa mikononi mwetu kwamba tuna haki, lakini na wao pia wanao njia waliopewa ya talaka kuipata. Naam. Ameuziwa ardhi, lakini kwa bahati nzuri kwa bahati nzuri alhamdulillah amepata sehemu ya kuzikwa yeye mwenyewe. Maana ile sehemu kumbe makaburi. Amejenga sasa nyumba, ikifikia kwenye madirisha akaja mtu akamwambia, bosi, mbona wewe wajenga makaburini hapo mahala ujengapo wewe kote ni nini? Makaburi. Sasa yeye ananiambia mimi, je, yafaa kuendelea? Mimi nimemuuliza kama ni wewe ulikuwa umezikwa hapo au kama mbabako alikuwa amezikwa hapo, ungetaka kuendelea, ungetaka mtu aendelee ajenge? Ah? Wewe sasa umekuja ukaona ile ardhi nyumba ijengwayo ni mahala kumezikwa wazee wako, ungetaka ule aendelee? Unajua kuna saa nyingine suala moja kwa moja usiwe na haja kuuliza. Wewe jiweke mahala pale suala tu. Wewe siku moja mimi nimeona jamaa wamekosana, mmoja mkali ile ya mwisho. Ananiambia mimi ustadhi hata sijui nimfanye nini. Nikamwambia mimi nikupe idea umfanye nini? Uko tayari? Akaniambia wallahi niambie mimi chochote nitafanya. Nikamwambia una hakika? Haya, hebu keti hapo. Lau wewe umemtukana yeye, si yeye amekutukana mpaka ukawa na hasira hivi? Sasa tukua ni wewe umemtukana yeye, ungetaka yeye akufanye nini? Anisamee. Umeona jibu yeye analo? Yaani kama ni yeye alimtukana mwendani wake, angetaka mwenzake afanye nini? Sasa na wewe msamee. Sasa wewe umenunua sehemu ya watu ukajenga nyumba yako. Sema ile sehemu ingekuwa ni ya makaburi yenu, mtu ameinunua, ukamjua, ungetaka endelee? Kwa hiyo jibu kumbe alikuwa unalo. Haya, la pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam haozeshwi, huoa. Kwa sababu an-nabii wa aula bil mu'minina min anfusihim. Hakuna mtu aweza kuwa wali mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sawa? Haya. Kama alikuwa uozeshwa ungetaka kumuozesha? Haya, bismillah.
Swali langu,
Kimaliza mpe hoyo. Haya, ehe.
kuna bwana na mkewe,
Ehe. Mume na mke yani.
mume na mke,
Ehe.
wametofautiana tu kidogo, mambo ya kawaida tu ya kinyumbani, lakini wametengana. Mume yani nyumba ile yule yuko nyingine na yule mwingine, karibu zaidi ya mwaka yani. Na yule bwana hampi yule bibi kwa lolote, hampi chakula, hampi kula, hampi lolote, yani hamfanyi kitu chochote. Sasa vipi hawa kuhusu maisha yao, bado wako kwenye ndoa ama ni vipi?
Kizungu kuna kitu wanaita separate, sio? Au separation. Separate, ha? Haya, ni kumbe ni sin kasra si. Badala sin fatasa separate. Haya. Je, katika Uislamu iko masala haya kwamba mumegombana muketi? Katika Uislamu iko. Katika Uislamu iko. Na ile aya inayosema wa in imru'un khafat min ba'liha nushuzan au iradan au wa in khafat, nipe msafu. Kuna msafu siku hizi, simu ushinda chap chap kwenye simu. Basi simu nitaangalia kwenye simu. Basi huyu atakupa kinguvu utake usitake. Ile aya wahjuruhunna fil madaji. Nini nisemaje? Kwenye sura gani? Ah? Iko sura gani? Hapa hakuna alohifadhi Qurani. Fanya mimi nirudi tena nikasome Aya ngapi? Naam. Mia? Hebu nipe. Ar-rijalu qawwamuna. Shika. Yani na الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب محفظ واللاتي تخافون نشوزهن. Ya akhi, hakuna tabir iliyokuwa tamu kama ya Qur'ani. Yani hakuna maelezo tamu kama Qur'ani. Ngala Qur'ani hakusema mukigombana, wallati takhafuna nushuzahunna, wale ambao kwamba mwaona sasa mwaogopa wasije wakafikia katika nashaza. Nashaza yani ni mwanamke kutoka kwenye taa, na nashaza utaifahamu ima katika majibu au katika uso. Mwanamke alikuwa ukia yeye baby, sasa ukia karibu, ha jua tu mambo yamebadilika. Wajua yule asofahamu body language yule hafahamu ulimi language. Sijui umenifahamu hapa? Ikiwa wewe huwezi kuisoma body language ya mkeo, hutosoma ulimi wa mkeo. Yatakiwa mkeo automatically tu. Wewe umekuwa kawaida Saturday wamekupigia night dress, yeye amevaa overall. Useme hapa sipo hapa. Ikiwa hutoweza kufahamu kwa kile kitendo, hutofahamu kwa maneno. Hutofahamu kwa maneno. Sasa Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani hakutumia wale watakao kuwatupia tupia, wallati takhafuna nushuzahun.
Na wale ambao kwamba takhafuna, mwachelea, hawa lam tanshuz ba'd, hajatoka tu, lakini wamuona kama huyu anapoekelea ni pabaya, endapo ni pabaya huyu, nena faidhuhunna, mpe mawaidha, ima mpe wewe mawaidha au mwashie kimpango mpango. Sema hebu msikilize huyu asemawe, wewe yaonaje? Mi bado siyaamini. Mwambie wewe mwanzo kwamba wewe huyaamini ili umsikilize. Lakini hebu yarudie tena, mimi naona kwamba kama mimi tusimwamini lakini yafaa kuaminiwa. Umsikilize na hata nani, hata mimi naona yafaa kuaminiwa. Angalia kitu cha kwanza, faidhuhunna, mpe mawaidha. Na yoyote ambaye kwamba ni hodari kutoa mawaidha kwa mke wake hendi stage ya pili. Na yoyote ambaye hajui kutoa mawaidha hurukia stage ya pili, sio huanza, hurukia, haanzi ya kwanza. Ya pili ya kuambia faidhuhunna. Ya pili wahjuruhunna fil madaji'i, usilale naye. Ya tatu wadhribuhunna, maana yake nini? Si umpige, safiri. Hakuna kilma katika Qur'ani dharaba kwa maana kupiga. Nena hiyo idha dharabtum fil ardhi, Mwenyezi Mungu amenena mukisafiri. Dharaba yote katika Qur'ani imekuja kwa maana kusafiri, haikuja kwa maana afanya nini? Piga. Yani mwanzo mpe mawaidha, zungumza naye. Pili, silale pamoja. Habad hukwambia alhamdulillah, kila mmoja ulala chumba chake, si haba. Mimi nimefanya hili, huyu limkere, kumbe yeye ndo kwake imekuwa nini? Safiri. Wenda wa? We kula raha na mimi ndo kula raha. Na ngoma, chuma cha siri huko. Hakuna kitu kinachomuumiza mwanamke kama kujua wewe umetoka pale ambako ndipo pako pa kufanya nini? Kulala. Ndo Mungu akanena safiri. Nenda taka tafute guest ukalale. Lia kisha uko guest. Manake si kila mmoja atatoka na ushujaa, mwingine atatoka akifika kwenye tuktuk, mwenye tuktuk nani umefiliwa? Mzee asikii vizuri, manake wanaibu ni mke wangu amenitoa. Atakufanyia nini sasa? Lakini kalie mahala vizuri, lakini na yeye kule utampa mtihani mkubwa sana. Kisha akikupigia simu, halo vipi? Bwana kidogo nina mtu nazungumza naye, sitaki asikie sauti akanikasirikia. Jikaze kisha baada. Lakini na wewe wamuumiza. Yani ametoka hapa mimi naona atakuwa miskini wasikitika, kumbe yuko zake mahala yuala na AC, na shaka mpata mwingine. Yani uko na mwingine. Sasa mfanyeje? Wewe hunitaki, mfanyeje mimi? Na mimi mwenyewe leo ulikuwa ndo mmepanga ni siku yangu mwenyewe, mmepiga mafuruti yangu, mmekula siku zangu huko, mmejipanga kijihadi kisawa sawa, wewe ni bwaga namna hiyo. Unaona? Lazima itampa athari. Angalia mpangilio wa Qur'an. Sasa lakini hii separate iliyoko ni uiangalie na natija. Ukiona yeye wewe kila ukikaa hata hakujulii, na ukimpigia simu vipi? Alhamdulillah wallahi, kwa ndio utoke wewe maisha raha. Mimi nimetoka ni kumtia adabu, kumbe mmetoka kuzidi. Waswahili hukwambia ule chuachua ukimpiga teke humkomoi, humuongezea mwendo, badala kwa ende kidogo kidogo nusu saa mpaka kule ile buu, ukimpiga teke umemfikisha haraka, dakika mbili tumeshakusilia mlangoni. Sasa sangine wewe umemfanyia mke wako ni adhabu, kumbe mke wako neno alhamdulillah, mmesujudu na sijda shukr, mmefanya na futari, mmepeka msikitini. Nini? Lejoka limetoka nyumbani, si hapa. Sasa fanyeni zengea suluhisho. Yaani si kila adhabu ni nini? Ni suluhisho. Adhabu nyingine ndo starehe. Kuna watu wengine mtoa mwanamke usiku, toka, mimi sikutaki. Mwanamke akatoka akaenda kulala na mtu mwingine. Haso halile wewe mtoe usiku na pengine mivua, apate mtu amshike mkono, miskini mwanamume huyu umefanya mambo gani? Pole dadangu, pole sister, pole sijui nini, pole.
Wallahi wanaume wengine hawafai. Akamtukua amemweka chumba kina na AC, basi pumzika huko sister. Na wewe utalala wapi? Mimi haina neno, utalala. Ndo hakuna neno, tutalala kama ndugu. Ha! Alomtakia yale yote ni nani? Wewe mume. Akija kukueleza mume wangu mtanisamehe siku ile bwana nimkosea Mungu. Sasa kwa unataka kumkosea nani eh? Umtoe mkeo usiku. Yaani tena mimi najua mtu alimtoa mkewe usiku na nguo na leso tu moya ya hapa. Subhanallah. Na akawaambia majirani atakaye mtukua huyu kitwa chake au kitwa, akaiya fahala akaitukulia. Hana kitwa chake wala kitwa chake kwa kitwa chake. Yake zingine hela tulia, kuwa makini. Pressure, hasira zitakupeleka mahala pabaya sana. Fikiria natija. Umeona wewe hapa hupawezi, khalas, paate tu kwa wema fulani, naomba mtoto wenu kwa heshima na kama ulivyokwenda kumtaka, mimi sitoweza tena, basi msitesane. Sasa ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wadhribuhunna, yani safirini, sio wapigeni. Na mimi nazungumza tena, jana nimezungumza masala haya usiku na hapa nazungumza. Yoyote akikupigia mwanao usikubali kufanya maslahi na yeye. Narudia tena, wewe kama baba umemwozesha binti yako, binti yako amekwenda kwa mume huko, mume amemtwanga makofi, usikubali kufanya maslahi na mume anayepiga. Mwenyewe yule binti kama ndo raha yake wawate wenyewe, lakini wewe usikubali, usikubali. Mume anayepiga hawati lake. Mwate apige meza, apige kikombe, apige glasi, lakini asinipigie binti yangu. Kwa lipi unipigie? Ipige mwenyewe mangumi, lakini usinipigie binti yangu. Akufanye kubwa jamani, kosa kubwa kushinda kosa ni lipi? Ngufumania mkeo, si ndio? Red handed hivi. Lako mawili, mstiri muendelee na maisha au mpe talaka basi. Sasa umempiga ndio hakufanya? Lazima na mimi nitoe mahasira zangu. Baadaye umetoa hasira zako, baadaye what is next? Ndio umetengeza lipi? Usipige mke kijana cha mtu. Bana huyu mpaka kufanya haya hanitaki. Aniregeshe fanicha zangu khalas. Manake urongo. Anifanyie hayo. Nini mwate na fanicha nenda kalale naye hoyo. Siyafanya. Nipe mwenyewe kazi, mwambie yeye akutakaye huyo huyo alokutaka, enda akakupe kila kitu. Bas khalas, hakuna zita. Na ndio tukaambiwa imsakun bima'rufin au tasrihun. Angalia, hakusema tasrihun bima'ruf. Ameniuliza ukipigwa wewe na mwanamke, mwambie piga na huku. Na wako wana wanaume utiwa ngumi, umwambia mimi sikufundishwa na babangu kupigana na wanawake. Hamuwezi, sikufundishwa. Maana kuna wanawake urusha mikono kweli kweli. Basi akikutia wewe mikononi muate, takiani kuumizwa huko. Utuile madarasani na mikono imekonya mababendreji. Uliza Ahmadi unani? Na hijabu, kumbe ngumi baba. Wewe muone mtu kesho mko darasani twende, kumbe si tende, mkono baba. Haitakiwi. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuafu. Maradhi ya kupigana pigana haya wake na wanaume ni mabaya. Naam. Kwa hiyo nimalizie jawabu lake. Lau wakaketi miaka 20 hawaulizani kheri, hawaulizani mume kivyake na mke, tutawambia ndoa bado. Separation ndio mwaitwa separation, yani kuwa mbalimbali baina mume na mke haifanyi ndoa ika expire. Ketini miaka 100 nyi bado ni mwahesabiwa ni mume na mke, ila tu Wewe mume tafuta suluhisho, kwa sababu zile siku zote ni deni. Niliwahi kuzungumzia kwamba nafaka ni tofauti na chakula cha baba na mama. Chakula cha mke ikiwa huna uwezo wasamehewa kwa kuwa huna uwezo, lakini sio wasamehewa kwa kuwa si deni. Tufahamiane hapa vizuri. Kuna chakula cha baba, kuna nafakatul iyal na nafakatul zawjia. Chakula cha baba na mama, yani baba na mama hawana uwezo, wewe ndio walishao. Wakati ukikosa uwezo khalas, wasameheka. Siku ukipata si deni, hulipi. Kwamba siku mbili tatu siamlisha babangu na mamangu. Lakini chakula cha mke ni deni, leo hukumlisha, kesho yani una mwezi ulikuwa huna kazi, kuanzia corona huna kazi wewe, sasa umepata, mlipe za kuanzia huko corona, lazima umlipe. Chakula cha mke ni deni, chakula cha wazazi si deni, usameheka. Yani ikiwa huna umesameheka, lakini cha mke ikiwa huna chatunduzika. Tufahamu vizuri. We keti na mkeo hamuneni miaka 20, siku mkinena utalipa chakula cha miaka 20. Wakati itakapothibiti kosa lako, likiwa thibiti kosa lake masala mbali, lakini wakati itakapothibiti kosa lako na wewe ukaona ngoja nimuoneshe, sikupi kula, utalipa chakula cha miaka 20. Na akifa mke aweza kusimama kuambia kabla kumrithi, nilipeni chakula miaka 20, huyo alikuwa hanilishi, lazima kutolewe. Kishtuka mirathi yote imekwenda kwa mke. Mjinga nani? Usiniambie wewe, mimi sifanyi hayo. Mjinga nani hapo? Ni ule mume alokubali kukaa separate. Kadia bwana, mke hakuridhishi, hakusikilizi, hakuna haja. Imsakum bima'rufin au tasrihun. Ndio pale alikuwa nataka kuizungumzia Ahmad akanikatisha. Kwa nini Qur'ani haikunena au tasrihun bima'rufin? Kwa nini kushikana tumeambiwa tushikane nao kwa maarufu? Kwa sababu asli kwa kila oae huoa kwa ndia nzuri, kila mshikao mke umshika kwa ndia nzuri, lakini katika kuatana ndo ukorofi utafautiana. Ndo kaambiwa, hakumwambia Mwenyezi Mungu au tasrihum bima'rufin, kwa sababu ingekuwa tasrihum bima'rufin ingekuwa ni huata vipi bi ihsan. Ihsani ni kumfanyia mtu kitu zaidi ya uadilifu. Ihsani ni kumfanyia mtu kitu zaidi ya uadilifu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisemaje al-ihsan? Antutia man haramaka, umpe asokupa, wa antafua amman dhalamaka, umsamehe alokudhulumu. Ndio ihsani, sio uadilifu. Uadilifu mtu amekupiga kibao cha huku na piga cha huku, lakini ihsani ni zaidi. Na ndio kuona kuatana ni kwa ihsani, kuatana si kwa maarufi. Kama ilikuwa kuatana kwa maarufi sawa sawa, hata vovote, lakini kuatana umeambiwa kwa ihsani. Yeye ameniambia amenitukania babangu na mamangu, wewe usimtukane hata yeye. Ndio kuatana kwa ihsani. Sawa? Naam. Bismillah. La kwanza lilikuwa huyu anasema darasa la nyuma tumezungumza habari ya kuswali tupu tupu. Watu watashangaa hapa, yamekuwaje ustadhi kuswali tupu tupu? Tulizungumza masala ya kuwa swala haina nafasi ya kuiacha kutoka uitoe wakati wake kwa namna yote, by any means. Ikiingia mathalan hii ya dhuhuri imekuingilia kivyovyote, lazima uswali. Mwisho umeambiwa huna nguo, uko chumbani, simama uswali tupu. Mkeo akiingia ni iye, mwambie mambo ni hayo waonao, tupu tupu, na Mungu atakutakabalia. Lakini waswali kwa kutunga wakati, ili wakati ukipata nguo utailipa ile swala. Angalia umuhimu wa swala tuko. Lakini sijasema ukiwa mume na mke mtaswali pamoja. Hakutoswalika pamoja, nyote tupu hakutoswalika. Mtaswali swala ya punda hiyo, ukishuka moyo kwa yula mwende. Mtaswali kila mmoja kivyake vyake.
Lakini haya masala nadira, ni tabu hasa ulimwengu wa sasa kutokea mtu kuwezekana kwamba haiwezekani. Yaani ni afadhali uswali na nguo ina najisi kuliko uswali tupu. Tuko? Lakini zamani likiwezekana, wakati wa maswahaba, wakati wa khilafa Sayyidina Umar, kulikuwa kuna luwali. Wewe unamjua luwali? Kama kusema governor. Huyu governor alipelekewa shtaka kwa Sayyidina Umar kwamba kuna one day haonekani kesini. Alipojitetea akasema mimi sina nguo. Hiyo siku moja nikitaka kusoma alfajiri ndo ni siku yangu ya kufanya nini? Ya kufua nguo. Sasa humpa mke wangu akazianika, mimi nikabaki ndani siwezi kutoka. Na yeye ndiye governor wa Sayyidina Umar. Akanena, miskini, angalia mtu huyo amekubali yote na yeye ndiye governor, lakini siku moja ashindwa kutoka kwa sababu hana nguo za kuweza iwafua kwa once a week. Sawa? Sasa swala lake jingine huyo azungumza kwamba je, mwanamume afaa kuswalia leso ya mkewe? Wajua leso ikiwa nyumbani kisisi ni unisex. Mume huvaa na mke tofauti tu. We mume usiifunge mahala fulani. Ukiifunga kifuani ile leso urongo, hutokuwa tena mume. Ni ile ile leso tumezoea, mwanamume na mahala pake ufungwa na mwanamke na mahala pake ufungwa, lakini nguo ni ile ile. Sawa? Sasa kuswalia haina neno, waweza kuswali na leso, lakini sasa badala kufunga kiunoni utaipandisha kidogo tumboni, usije ukajifunga mangea tu. Unajua mangea ile? Ehe. Ama kaniki, wajua kuna nguo zenyewe, zile nguo ile kala yenyewe si kitu cha kupendeza. Umefahamu? Kama rangi ile rangi nyekundu nyekundu si kitu, yani si kitu cha kuvutia, ni cha kuvuta mato, lakini hakivutii mato. Manake kuvutia mato ni kitu kukiona baona raha. Kama rangi ya yellow, Mwenyezi Mungu, rangi ya yellow ni rangi ya kuvutia sana, na ndio unaona taxi zote zimewekwa yellow. Yaani rangi ya yellow ukiiona haikuharibu appetizer ya kuona. Na sababu wametagua rangi ya yellow kwa sababu Mwenyezi Mungu amesemaje? Safraun faqi'un launuha tasuru nadhirin. Yani mtu akiitazama husikia, si unena kikuona moyo ufanya nini? Huburudika. Ni rangi ya yellow. Rangi ya yellow na green. Green ni Mungu ameijalia pia ni kitu huvutia na huleta appetizer. Kinyume na blue. Ushawahi kuona tunda la blue? Ushawahi kuona tunda la blue? Hakuna rangi inayoharibu appetizer kama blue. Ndio ukaona kule polisi kumewekwa rangi gani? Ili usile. Ile polisi kumewekwa rangi ya blue, hutakiwi ule. Rangi ya blue haivutii. Usitie nyumbani kwako rangi ya blue kisha ukasema vijana siku hizi wapendi kula, ni ile rangi. Na hakuna rangi inaleta dhiki kama purple. Sisi ita zambarau, ndio purple, zambarau. Kuna watu hushtakia headache kila siku, kumbe tatizo nyumbani kwake kuenezea rangi ya zambarau. Rangi ya zambarau yani ina tabia ya kuleta kamd. Akhi, wewe utaona mambo ya angalia, mimi nimekupa mimi aya. Mwenyezi Mungu amesemaje kuhusu rangi ya yellow? Tasuru. Na hizi rangi zimefuatwa zenda na kitabia ya mwanadamu. Rangi ya zambarau ndio mwaita purple, sio? Usiweke kwako, usiweke rangi isiwe nyingi ile rangi ya purple. Usikia mara una kichwa kuma, mara stress, mara usikia ile rangi la purple halina kama kutia kwa ni kushaliki shaliki tu kama shehena. Sasa kuswali na rangi yoyote swalia, haina neno. Lakini wenyewe ukwambia kula upendacho, lakini vaa kinachowavutia watu. Siku zote kula upendacho wewe, lakini kuvaa usiangalie choice yako. Ile mambo ya kizuka ile my dress my kawaida dress siku zote itakayo ni choice ya watu. Watu wapenda mavazi gani? Wewe tuvalie vazi kila mmoja Huku kumatambara. Vaa kitu ambacho kwamba chaendana na tabia ya nani? Na watu. Siku zote ukivaa vaa kitu ambacho kwamba chaendana na tabia ya watu. Wewe angalia, ni nadira ukakuta mathalan hivi sasa Arabuni ni siku za joto, uta mtu amevaa kanzu nyeusi, huwezi. Joto hili na kanzu nyeusi, ay haziendani. Kila mtu kupigia nyeupe. Si kwa wapenda kanzu nyeupe. Kanzu nyeupe hufukuza joto na huleta baridi. Kanzu nyeupe hufukuza joto na huleta baridi. Lakini nguo nyeusi, mama yangu, mama yangu, mama. Sasa kila mahala kuna tabia yake. Kila mahala. Hivi sasa huwezi kupata Kenya mtu za mapulova yale, masweta yale, nantova mtu ataka kupa bure lile uvalika sasa. Kwa hiyo kuvaa siku zote vaa inachowavutia watu. Kuswali wewe vaa chochote. Sawa? Jingine ni masala ya wanaoswali msikitini na suruale muharisho. Zamani watu walikivaa suruale kustiri chupi. Siku hizi watu huvaa chupi watu huvaa suruale kuonesha chupi. Unaona kinyume? Zamani suruale ilikuwa ya kustiri chupi. Siku hizi suruale ya kuonesha chupi. Yaani chupi pia imekuwa nguo ya kuoneshwa. Yaani sisi kisha kijana kama huyu huyu ukimwambia mwambie bwana atakutawaliwa. Yeye ametawaliwa mpaka sehemu yake ya siri imetawaliwa. Yeye hataki kutawaliwa fikra, lakini imetawaliwa mpaka sehemu ya siri imetawaliwa. Sio fikra tu. Na ukimwambia bwana wale mashekhe watakutawali bwana, wale mashekhe watakupanda zito. Nye hawezi kuweka ila watakavyo waimbaji au wanani, hawezi kukata ila atakavyo waimbaji au wanani, hawezi kusonga wana hela mwanamume usonga nye. Mwenye kusonga nye kusuka. Zamani wewe wa kusuka ni wanawake tu, ila Masai usuka, mwanamume usuka, mwanamke akanyoa kipara. Lakini mpaka wamekuwa Waswahili nini kutaka kutaba nani, wachezaji mipira, waimbaji, wale watu hata akili hawana. Watu akili hawana. Kwa hiyo ndugu zangu, tukia msikitini, Mwenyezi Mungu atuambiaje katika nini? Khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Khudhu zinatakum, tukija msikitini tuvae pambo ambalo kwamba lastahiki. Yaani mtu ataka akija msikitini ajue mimi naenda nyumba ya Mungu, vaa kile kizuri ambacho kama utamuonesha Mungu. Kinyume kuna watu wakenda kwenye uwalishi huvaa vizuri, wakija msikitini kwambia muhimu nguo yoyote, muhimu nguo yoyote. Lakini akija msikitini akaenda kwenye uwalishi akialikuwa futari tu, nguo hii aliyotoka nayo darasani hawezi kwenda nayo kwenye futari. Kwambia hii bwana salala, watu wote kwa kuna watu wengi bwana, waheshimiwa wote wamealikwa, nenda hivi. Yani kwa Mungu wewe umekwenda hivyo, kwa mheshimiwa huwezi kwenda hivyo. Ni haki ya sultani, sikumdharau Mungu huko. Mwenyezi Mungu atatupa tanabuhi, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. La ilaha illa Allah al-azim.